Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Kwa vile muda ni mdogo, inshallah nitazungumza kwa haraka haraka nipate kufahamiana. Kwanza kabisa nilikuwa nataka kurejea kuhusu hadithi iliyotumika hapa kuonyesha kwamba sisi tunaweza kuendelea na ikhtilafu zetu. Pakatamkwa hadithi inayosema ikhtilafu ummati rahma. Hadithi hii imetajwa kwenye vitabu kwamba ni dhaifu, na namnukuu hapa Sheikh Muhammad Nasir Albani anasema anna alhadith la yasihu, hadithi hii kwanza si sahihi, bal huwa batil wala la asla lahu, ni batil wala haina asili. Qala al-Allama as-Subki, anasema Muhammad Nasir Albani, Allama as-Subki anasema lam aqif lahu ala sanadin sahih, hakuna sanadi yoyote niliyoiona inahusu hadithi hii ikhtilafu ummati rahma, wala dhaif, wala sanadi hii ikawa dhaif, wala maudhui, hata ikawa hadithi maudhui, basi hii si hadithi, si hadithi. Kwa hiyo si maneno ya Mtume kabisa. Na kwa hiyo mtu akija kuzungumza hapa aseme tu ikhtilafu ummati rahma ni maneno yake, lakini maneno ya Mtume hayatambulikani kwa wanazuoni wa hadithi. Hii inaingia pamoja na grupu ya zile hadithi zinazotumika sana, ikhtilafu ashabi lakum rahma wa ashabu kanujumi fabiayihim iqtadaytum ihtadaytum. Hizi hadithi ni dhaifu, na wanaotaka kufanya marejeo ni kitabu chapa Sifatu Salati Nabii min at-takbir ila at-taslim. Alafu tukiendelea kwa upande wa aya iliyotolewa na ndugu zetu hapa waliotangulia, yasalunaka, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Ama hakika aya hii tafsiri yake ni dhahiri katika vitabu vyote vya tafsiri kwamba walikuwa Makureishi wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma balu lahilla, vipi hii miezi kwamba leo mdogo kesho mkubwa, mara umekuwa mkamilifu, mara umepungua, mara umekuwa mdogo, hebu tufahamishe. Ndio maana ikaja jamu ya al-ahilla kwa sababu ya ile miezi kutofautiana tofautiana. Na Mwenyezi Mungu ndio akamwambia Mtume, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu tofauti za miezi kuwa mdogo mkubwa mdogo mkubwa. Hii basi waambie kwamba qul hiya mawaqitu linnas, waambie kwamba hiyo ni kwa ajili ya kujua nyakati zao watu. Ama kama mtu anataka kutumia ahilla kwa sababu kaiona jamu, atie fikra yake tu, sio kurejea kwenye sababu nuzuli aya. Tungelimuomba atupe tafsiri moja au mwanazuoni mmoja mfasiri aliyotafsiri ahilla kuonyesha kwamba hii inakusudiwa ni matali ya qamar. Atuletee tafsiri moja iliyopita kwamba al-ahilla ni matali ya qamar. Kwa hiyo mambo ya tafsiri za aya na hadithi si vizuri mtu kutia rai yake. Ndio maana akasema mshairi, tarju najata wa lam tasluk masalikaha fa inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Unataka kufuata njia, unataka kujiingiza katika mambo ambayo wewe huyajui, basi ufahamu kwamba safina, meli haipiti katika nchi kavu, fuata zile njia zake. Unataka kuelewa Qur'ani kutafsiri, rejea katika asida zake na nusus zake. Usitafsiri kwa kutumia rai zako au kulazimisha lile unataka uelewe. Kwa namna hiyo tunaweza tukaingia katika mahala pagumu sana. Halafu mawaqitu linnas, mawaqitu linnas haihusiani kabisa na matali. Mawaqitu linnas alivyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam na mufasirina walivyosema ni kwamba ni nyakati kwa watu namna gani? Ni kwamba leo inajulikana kwamba mwezi umeingia kizani, kwa hiyo watu wanakwenda kuvua vibua. Leo mwezi umetoka nje, hakuna vibua. Leo mwezi una namna fulani, wanakwenda kugema, wanaenda kugema pombe nini pombe kule kwenye mnazi. Kwa hiyo jinsi unavyobadilika ule mwezi, watu wanafanya amali zao katika mwezi. Hali kadhalika ukimaliza ule mwezi wa mwanzo unakuja kama ni 29 au 30, zote hizo ni ikhtilafu za mwezi. Unaingia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, watu wanajua vile vile. Kwa hiyo mawaqitu linnas wal haji, ikitimia miezi 12 au ukifika mwezi wa Dhulhijja, watu wanakwenda kwenye hija. Hizo ndio nyakati zilizokusudiwa, watu waweze kufanya kazi zao katika mwezi, na vile vile miezi kile ikimaliza mmoja wanaweza kuhesabu sasa mwezi wa kwanza, wa pili, miezi 12 sasa mwaka wa pili. Lakini kuitafsiri hii kwamba ni kwa sababu ya matali al-qamar, tutawataka upande huu watuletee ushahidi mufassir aliotafsiri kwa maana matali. Kwa hiyo bado hoja zilizotajwa mwanzo kuhusu kwamba matali al-qamar hakuna katika Qur'ani, hakuna katika Qur'ani, hakuna, bado tunahitajia tena waonyeshe wapi kwenye ikhtilafu matali katika Qur'ani. Na jambo la kufurahisha kwamba Al-Habib Sheikh Ahmed Khatib hapa amekiri yeye vile vile kwamba matali katika Qur'ani hamna, lakini alikuja katika maelezo ya kisayansi, na haya Tutaeleza kwa urefu inshallah ikiwa muda utaturuhusu, kwamba vile vile katika hapo si swala mushkeli katika maelezo ya sayansi. Vile vile kuhusu fatwa ya Ibn Baz, fatwa ya Ibn Baz imeelezwa vile vile kwamba ni hoja kwa sababu yeye ni mufti pamoja na wanazuoni wengine ambao wao vile vile ni makadhi au ni mamufti katika nchi zao za Misri, na imekuwa ni hoja. Sasa swala linalokuja sisi ni kwamba je, Ibn Baz hoja yake imechukuliwa kwa sababu yeye ni shekhe mkubwa, ni mufti pamoja na wale wengine? Ikiwa imechukuliwa kwa sababu yeye ni Sheikh Ibn Baz huyu huyu, tunaweza tukatoa karatasi ambazo zimeenea alizosema kwamba maulidi hayafai. Je, Ibn Baz tutamfuata kwa sababu maulidi kasema hayafai? Kwa hiyo tunachokifuata hapa nini? Ni Ibn Baz kwamba kasema au ni kile alichokisema ni sahihi? Ikiwa alichokisema Ibn Baz ni sahihi, sio Ibn Baz mwenyewe, basi bado pale pale tunaweza tukaruji na tukahakiki ya zile qararat, maazimio yaliyopitishwa, kama bado hamna hoja ndani yake. Alafu kuhusu mikutano hii iliyofanyika, huu mkutano ni mmoja tu. Mimi nitatoa mikutano mitano ambayo imefanyika na yote imekubaliana kwamba mwezi ukionekana sehemu moja, Waislamu wa ulimwengu mzima wafuate. Mwaka 72 Misri kulifanyika mkutano na kumetolewa kitabu Al-Buhuth ambacho namfahamu Sheikh alionao, lakini kwa bahati hapa hamna, lakini anacho Sheikh Omar Juma Mayunga maarufu, yeye anacho kitabu hicho, na itifaki ipo kwa mwezi ukionekana sehemu moja, watu wa sehemu nyingine wafuate. Mwaka 73 vile vile ulifanyika mkutano vile vile katika nchi ya Kuwait, na makubaliano yalikuwa hayo hayo, kwa mwezi ukionekana sehemu moja, sehemu nyingine wafuate. Na vitabu hivi vile vile mikutano vipo, bahati mbaya hatukuvichukua hapa kwa sababu hatukutegemea kama watu hoja kama hizi za mikutano wanaweza kuzifanya kwamba wao ni hoja, lakini tunaweza tukazipata ikiwa muda umetosha. Baadhi naambua muda umekwisha hapa,
Ndivyo tulivyosema dakika 10 jamani, au sio?
lakini mimi ninavyoomba ni kwamba ya makubaliano ya dakika 10 yalikuja baada ya mimi nishaomba nafasi hii.
Au
Kwa hiyo ilikuwa mimi nimalize, halafu ndio ije sheria hiyo. Hiyo sheria ilikuwa ije baada ya mimi nishakubaliwa. Mimi nilikuwa nishakubaliwa kuzungumza hapa kwa muda ndio kumaliza. Kwa hiyo ilikuwa haki yangu mimi nikubaliwe nimalize, halafu iende hiyo sheria dakika 10.
Sasa mpaka tutapanga
hivyo itakuwa sivyo, kwa
Yes, nusu saa.
wakati unapungua tusali wakati gani?
sababu walikuwa maoni hayo ni kabla ya watu walikuwa hawataki kutoka nje. Sasa lakini walipotoka imebatilika hoja hiyo, na kwa sababu lazima sisi na mmebatilisha. Mimi kama mwenyekiti nimebatilisha, sababu mimi nina kura ya veto. Eti una habari hivyo? Basi fuata habari hiyo. Mimi nina kura ya veto. Kwa hivyo mimi lazima nichunge, kwa sababu nikikuacha utakavyo wewe unaweza ukenda mpaka asubuhi. Usiombe nusu saa, kwa sababu mpaka akubali msemaji tena wa huku akubali dakika zake 10 akupe. Mnakubali amkubali? Bismillah.
Hatukubali, hatukubali. Sasa yule atasema nini ikiwa dakika zake atachukua yeye?
Sio ombi lenu bwana, alije ombi lenu.
Ili hapa pamoja kwa upande mmoja sisi tule tulinyamaza kimya mbona?
Nimeshaeleza jamani, wakati ule hatukuhadidi wakati kwa mtu yoyote, ni kwa sababu maalumu, na kila mmoja bila shaka muhadhiri yoyote aliweza kueleza kwa upana na marefu, lakini sasa wakati uko mbele yetu, kuna maghribi hivi sasa na kuna wahadhiri wanajitayarisha kwa ajili ya maghribi.
Sasa ikiwa wakati ulikuwa mdogo kiasi hicho.
Shindana lakini maana mtoto kama unashinda kesho hakuna
Naam,
muda kesho,
naam,
mtu wakati mwingine, lakini mtu kwa sababu wakati unakwenda tuswali sisi.
dakika tumeshasema huyo atamalizia dakika zile za yule bwana wa huku, kisha baada yake kama itakuja huja ya yule bwana itakuwa ni kesho tena, sio leo.
Na kuhusu kisa cha Kuraibu, kisa cha Kuraibu bado kimechukulika kwamba ni hoja. Kisa cha Kuraibu watu wanakitumia kama ni hoja, ikhtilafu al-matali pamoja na au vitu viwili vikubwa zaidi ni kisa cha Kuraibu pamoja na ikhtilafu al-matali. Hivyo ndio visa vinavyoonekana vikubwa, na pengine labda na kauli za baadhi ya watu wa Shafi inaweza kuwa ni hoja, lakini kisa cha Kuraibu kiko wazi Kwamba haikuwa ni hoja kwa sababu tumeona kwamba Ibn Abbas anasema kwamba lakinna raainahu lailata sabti fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu. Hii anayosema hapa Ibn Abbas ni kuonyesha kwamba yeye ameona mwezi Jumamosi na wale watu wa Sham wameona mwezi Ijumaa. Haina maana kwamba kwa sababu yeye kaona Jumamosi na hafuati kule kwamba labda ni kwa sababu ya matlai. Je, sisi mimi nachotaka kuuliza, haitokei hapa mwezi sisi tukawa hatujauona bara ukaonekana? Au mwezi ukaonekana bara Unguja usionekane? Au ukaonekana Unguja tu Pemba usionekane? Je, ikiwa hauonekane tushakuwa na sisi na ikhtilafu matali vile vile? Ikiwa ni hoja kutouona siku moja na mwingine akauona, kwa nini isichulike kwamba hii ilikuwa ni dharura ilitokea mara moja toka hakuwa si hivyo? Ikawa imekuwa ni hoja ya kufuatilia. Bali kitaalamu inajulikana baina ya Sham na Madina ni longitudes 4 degrees na tofauti yao, na tofauti ya latitude ni 10 degrees, ambayo kitaalamu hii si difference wala matali hamna. Na kwa lugha nyingine hivi sasa watu wa Sham na Madina hawafungi kwa kuhitilafiana. Kwa hiyo ukiwa hawafungi kwa kuhitilafiana, ina maana Madina na Sham kuona mwezi kwa siku moja ilikuwa ni jambo linawezekana. Na kwa hiyo ile hoja kwamba wao wameona siku nyingine haikuwa ni hoja, ni kitu ambacho kimetokea kwa sababu tu Kuraibu pengine kwa sababu kachelewa kufika pale na habari hazikufika na mapema, wale wakapewa habari za kufunga. Kwa hiyo ni tatizo hilo tu. La pili, hatuwezi kukisia kisa hichi cha Kuraibu tukasema kwamba ni hoja tukafanya kiasi, kwa sababu misingi ya kiasi inajulikana. Misingi ya kiasi ni lazima pawepo na asli, pawepo na hukumu, pawepo na ila na pawepo na alfar'u. Sasa illa hapa Ibn Abbas hakuitaja kwa wadhih, kwa saraha kwamba illa ya kwamba hawafuati watu wa Shama ni nini. Ikiwa ni kukhtilafiana siku, basi nishasema hata hapa sisi wenyewe tunakhtilafiana siku. Kwa hiyo sababu hajairejesha ni wapi, akasema tu hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo illa haiko wazi, na illa ikiwa haipo masharti ya kiasi hayafai, na kwa hiyo hatuwezi kufanya hii ni kiasi na sisi tukaiga kwamba hatuwezi kufuata nchi nyingine. La, tukichukulia kwamba hii ni kiasi na ila ipo, basi haya tunaweza kwenda katika assumption hiyo kwamba kiasi imetimia na sababu hiyo inayotajwa ya matali. Basi Shamu na Madina miles zake kama utawaendea watu wa metrology ni approximately ni miles 700. Ni miles 700 kutoka Sham kwenda Madina. Kwa hiyo kama tunapata kiasi, sheria ya kiasi, basi kuanzia maili 700 watu ndio wasipate sehemu nyingine au nchi nyingine, na wale watakaozidi, lakini chini ya hapo haitakuwa tena ni kiasi. Sasa je, katika Hidayah al-Atfal katika ukurasa wa 53 inaposema kwamba ni lazima tuhitilafiane kuona mwezi kwa masafa ya 560 maili zile zimepatikana wapi? Ikiwa marejeo sisi ni kisa hiki ambacho umbali wake ni maili 700, je, sisi tunasema maili 550 tu zinatosha kwamba usifuate nchi nyingine? Hii 550 tumezipata wapi? Au kama ilivyotajwa katika kitabu Al-Fiqh wal Madhahib al-Arba kwamba ni farsakh 24, ambayo farsakh moja katika makamusi imehtilafiana kwamba farsakh inaweza kuwa kilomita 3 au kilomita 5. Ukizijumlisha unapata miles kilomita miles 3 au maili 5, ukizijumlisha unapata miles 120. Sasa ikiwa tunafuata matali ya 120, mbona hatukufuata hapa kama ilivyokuja kwenye kisa cha Kuraibu kwamba wao hitilafu yao ni 700 na sisi tulikuwa tuanze miles 700, baada ya hapo ndio hitilafiani matali. Sasa sisi kwamba tunachukua miles 120 tu au 550, hii tumeipata wapi sisi? Kwa utakuta bado ukitumia kisa hichi kama ni hoja au ni kwamba tunaweza sisi tukatilafiana, bado haijakuwa ni hoja. La tatu, kauli ya sahaba si kauli hoja katika watu wa usul. Al-usuliyun wameafikiana kwamba sahaba si hoja wakati ipo hadithi na ipo aya na ipo hadithi zilizokuja kwa saraha. Na tunashuhudia kwamba Saidna Omar alikuwa akihutubu siku moja akataka kuweka mpaka wa mahari. Akanyanyuka mwanamke akamwambia, kaifa taqul ya Umar wallahu yaqul wa idha aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu shay'an ila akhir al-aya. Akamwambia vipi fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhuna buhtana wa ithman mubina. Kwa hiyo hapa Saidna Umar alipoambiwa na mwanamke, kwa nini unaweka mpaka wewe kwa mahari wewe kiasi gani? Akanyamaza, alafu akasema sabat imraa wa akhta Umar. Umar akakubali kukosea. Hali kadhalika hivyo hivyo tunajua kwamba habari ya najis, kitu kikiingia ni majosho 7, moja likiwa mchanga. Abu Huraira anatumia majosho matatu tu, lakini sisi tunakwenda kwenye 7. Kwa nini tumpatie Abu Huraira? Ina maana sisi mahala penye sarihi ya aya, penye sarihi ya hadithi, turejee kwenye hadithi na kwenye hadithi na aya, sio turejee kwenye kauli ya sahaba.
Na Imam Shafi aliulizwa katika kitabu chake Ar-Risala katika kauli ya 1807 amesema, aliulizwa vipi kuhusu kauli za masahaba, akasema nasiru minha ila ma wafaqa alkitaba wa sunna, masahaba sisi tutawafuata kwa yale walioafikiana Qurani na hadithi za Mtume, au ijma'i au kana asaha fi alqiyas, au ikiwa ni asaha katika qiyas, lakini ikiwa haikusihi kwenye kiasi masahaba hawafuati. Hii ni kauli ya Imam Shafi'i. Kwa hiyo basi, ikiwa hapa inadhihiri kwamba Imam Ibn Abbas haendi kwa saraha ya aya na saraha ya hadithi kwa mwezi kuonekana sehemu moja sehemu nyingine wafuate, kwa hiyo kauli sahabii hapa inakuwa inaweza ikarejeshwa. Si kurejeshwa kwa sababu sisi si mashekhe na tunawarejesha masahaba, ni kwa sababu hata Imam Shafi mwenyewe amesema vile vile kauli ya sahaba inaweza kurejeshwa, na vile vile kwa marejeo zaidi katika vitabu vya fiqh, usul al-fiqh vimetaja katika Alwadih fi usul al-fiqh cha Dr. Al-Ashqar, katika kitabu cha usul al-fiqh cha Abu Zuhra, watu wafanye marji na watakuta kule kwamba kauli ya sahabi inaweza ikarejeshwa ikiwa kuna sarihi ya aya na kuna sarihi ya hadithi. Kwa hiyo bado kuikataa kauli ya sahaba ni mambo yalikuwepo tangu wakati wa masahaba na wakati mpaka kama huu, maadamu wanazuoni wamezungumza na ushahidi upo, sahaba anaweza kuachwa na hatujakwenda kinyume na mafunzo ya Uislamu. La mwisho kabisa,
Bismillah,
nilikuwa nataka nizungumze kuhusu habari ya kuonekana kwa mwezi katika dunia, na kwamba swala hili si khitilafu ya sisi kututenganisha. Hii si khitilafu ya sisi kututenganisha. Naomba karatasi.
fanya upesi.
Kwamba swala la mwezi kuonekana sehemu moja na wengine wakafunga ni jambo linalowezekana. Kwa mfano, huku jua ndio linakotoka na hapa ndio dunia yetu, na hii ndio miezi katika mzunguko wake. Tunajua kwamba mwezi ukishafika hapa umeingia gizani, au umekuwa mwezi umefunikwa hapa, hauonekani yani katika dunia. Lakini ukianza hapa katika engeli hii, basi mwezi unakuwa ni sehemu ambayo unaweza kuonekana katika dunia kwa wale ambao tayari watakuwa wameingia katika usiku. Na hivyo hivyo mwezi huendelea namba mbili, ukaanza kuonekana na mizunguko yake mpaka ukamaliza tena kuja kuingia gizani. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mwezi unapoanza kuonekana baada ya kumaliza hapo, ndo unaanza safari zake, unazunguka orbit yake mpaka ukimaliza unaingia gizani. Hapo kwa mara ya mwanzo unapoanza kuonekana mwezi, sio kwamba unaonekana kwa ulimwengu mzima, jambo hilo linakubalika. Lakini tunajua kwamba sheria ya kufunga ina masuala mawili kama tulivyoshaizungumza katika mhadhiri ya mwanzo, kwamba sheria yake ya mwanzo kuonekana mwezi na sheria ya pili kupelekewa habari. Kwa hiyo madam mwezi utakuwa hapa, ndio young moon, mara ya mwanzo mwezi ushaonekana na baadhi ya watu wa sehemu moja dunia washauona, ina maana mwezi umeshaandama. Lakini ikiwa watu hawa walio katika dunia wanangoja mpaka dunia izunguke, watu wa sehemu ya huku waje uone mwezi, au watu waliokuwa hapa chini izunguke dunia ndio waje uone kule, hiyo itakuwa sio kuona mwezi kwa mara mwanzo, au sio kuona mwezi, itakuwa wanauona mwezi katika safari zake za kawaida. Lakini mwezi kuandama kitaalamu, unaandama kwa katika wakati mmoja, na duniani unaonekana katika eneo maalum tu. Ama swala kwamba Unguja sisi mwezi tukiuona, je, watu wa Saudia watauona? Hilo ni swala halipo wala halitatokea, kwa sababu mwezi safari zake zimo katika safari maalumu na vituo maalumu, na Mwenyezi Mungu ndo akasema shamsu wal qamaru bihusbani, kwamba kila kitu kina hesabu yake, na kwa hiyo mwezi una vituo vyake na una sehemu maalumu zinazoweza kuonekana. Kwa hiyo kutokana na position hii ya mwezi inaweza kuonekana ni sehemu tu zile za kuanzia sehemu za Saudia. Hata wataalamu wamethibitisha kwamba eneo la Saudia na sehemu zile za karibu ndio zinazoweza kuona, lakini haina maana kwamba mpaka mwezi uonekane Saudia ndio uweze kufuatwa, kama ilivyofanya katika mwezi uliopita, watu walipoona mara ya mwanzo Sudani, wengine wakafungwa wote bila kufuata Saudia. Lakini bado kitaalamu ni kwamba mwezi unapoonekana sehemu moja, basi sehemu nyingine wanafaa kufuata. Kwa hiyo tunachotaka kuzungumza hapa ni kweli mwezi unapoonekana kwa mara ya mwanzo sehemu nyingine hawezi kuona, lakini hiyo si hitilafu ya kwamba watu wasifunge kwa kufuata mwezi mmoja au nchi moja unapoonekana. Tujalie kwamba hii ni dunia yetu na lile pale ni jua. Jua ni ile hapo mwangaza unaotoka ni jua, na hii ni dunia yetu na huu ndio mwezi. Kwa hiyo mwezi umo katika safari zake kama hizi za kuzunguka dunia. Najua na dunia nayo inazunguka from west to east. Kwa hiyo mwezi unazunguka dunia, Na dunia inazunguka katika axis, na dunia vile vile inazunguka jua. Kwa hiyo hapa mwezi ukifika hapa, kule ukiwa kuna jua, mwezi katikati, dunia hapa ndio mwezi unakuwa hauonekani, kwa sababu sehemu ya huku ina mwangaza, lakini haionekani, huku ni giza, na kwa hiyo watu katika dunia waone. Lakini ukianza kutokeza hapa, watu waliokuwepo katika sehemu hii ya dunia wanaanza kuona hapo umetokeza ukiwa kama alama ya ukuta au crescent, na baadaye unaendelea. Kwa hiyo na dunia huku inazunguka, kwa hiyo watu waliokuwepo hapa watauona mwezi, lakini watu wa huku hawauone. Na mwezi ukisogea siku ya pili, dunia nayo ishazunguka. Kwa hiyo siku ya pili watu walikuwa hawakuona wanauona, lakini sasa mwezi ushaondoka kwenye kituo hichi cha kuonekana mara mwanzo, umekwenda katika kituo cha pili. Na kwa hiyo huku sikuonekana mwezi kwa mara mwanzo, bali mwezi katika safari zake. Na kwa hiyo huku si kuandama mwezi, ni katika safari za mwezi. Na kuandama mwezi ni kule katika kituo chake cha mwanzo walipoonekana duniani kwa mara ya mwanzo. Wale waliokuja baadaye wanauona mwezi katika safari zake. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu amejalia handasa yake kwamba mwezi katika dunia uwe mmoja, tofauti na katika sayari nyingine. Hii yote kuonyesha kwamba mwezi unaangaa mara moja na unatosheleza kwa waumini Waislamu wote walio katika ardhi kwake.
Bismillah, maliza. Bismillah, bismillah. Yule kijana mwingine aje.
Maarufu isiyokuwa kwa wewe mwenye chairman, mimi Amir Tajo Ahmed, nimezaliwa kwa mzee huyu Zanzibar, nimesoma Maahadi Islami kuanzia 57 mpaka 61 ya Bendera na Saudia. Kwa ufupi, tutaleta nukta zile zilizotolewa, tusirefushe wakati, kwani wakati wetu ni mdogo kabisa. Hapa ilitumiwa aya faman shahida minkum shahra falyasum. Shekhe wa kwanza alichambua sana na ikachambuliwa maana nyingi ya hudhuri na maana zote, lakini nitamfuata kama alivyotaka yeye, kuwa maana ya shahr si hilali. Shahr ni zile ayamu kuanzia 1, 2, 3, tunakubaliana na dhamiri iliyomalizikia kuwa falyasumhu irejee katika siku hizo, ijapokuwa imekuja dhamiri ya mmoja. Mahala hapo ndipo tunaponukta tunapopazungumza. Mtume aliuelezea mwezi kwa njia mbili tu kutokana na aya hii. Kaelezea mwezi upungufu kama alivyosema mwenyewe kwenye hadithi ya mwisho iliyosema ashahru 29, na kama sikuisahau Mtume alitumia ishara ashahru hakadha, ashahru hakadha, ashahru hakadha, akaziba dole moja, kwani mwezi ni 29. Huo ni mwezi wa upungufu kwa njia moja. Mwezi wa ukamilifu ni kuwa ni siku 30. Hatuna njia ya nne wala njia ya tatu, make 28 hatuna wala hatuna 31. Tunazo mbili, upungufu 29 na 30. Kwa mahala hapo, kama zilivyoishiria hadithi za riwaya za masahaba mbalimbali, sahaba Abi Huraira alitumia tamko fa in ghabia, lina maana ile ile fa in ghumia. Sahaba Ibn Abbas alitumia tamko fa in hala bainahu wa bainakum sahabun, maana ni ile ile. Ibn Mas'ud alitumia tamko na wenziwe fa in ghummiya, fa in ghummiya, zote zikiwa kwa maana moja, lakini kuna ziada ndiyo iliyoweka wazi kwa kusema fa in ghummiya au fa in ghabiya au fa in hala bainakum fa akmilu liddata 30. Hii ni njia ya pili, 29 na 30. Ikiwa mwenyewe Shaukani kama tunavyosema kasema inamkinika kuandama 9 9 mara 4, kama sisi tunavyoona kinadhara fi'lan 9 9 mara 3 tumeshuhudia tukia kuzaliwa, na mara 4 pia tunakubali. Lakini je, iwe 9 9 yote 30 12? Jamaa, ndio ilivyo kweli. Mungu anatuambia katika aya surati Tauba, miezi ndiyo 12, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah arba'atun hurum. Kweli miezi ni 12, lakini namna ya kuandama hii miezi 12 ndio iliyobainishwa katika aya aliyoleta ndugu hapa, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, kuwa miezi hiyo 12 Haikuwekwa purure tu iwe siku 366 iwe hazina tafsiri. Lazima imeletwa kuandama mwezi ili ipatikane tafsiri. Nini hikma? Yasalunaka anil ahilla, hikma waweze kujua nyakati za ibada zao kama alivyoishaeleza Sheikh. Na nyakati za ibada haziwezi kupatikanwa kwa watu wote kwa wakati mmoja, ijapokuwa Shekhe alitumia hadithi iliyosema sumu, dhamiri ya wau ya jamu, wanasemeshwa Waislamu wote, na kwa hivyo basi wa dunia nzima. La, si kwa maana hiyo, kwa sababu dhamiri kama hizo zimo aya kadhaa, lakini kila mmoja zitamhusu kwa wakati wake. Tunaambiwa aqimu sala, dhamiri ya mmoja ya wengi, lakini kila mmoja atasimamisha swala kwa wakati wake. Ndio aya ya pili ikasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail, mpaka apate wakati wake ule. Kwa hivyo hapa ataani min arrahman, nilifurahi sana alipotangulia shekhe yule, inajapokuwa yaksu la yanaks sileti mie wala ajalat min ashaitan, makina yeye ndugu yangu alijizuia akaleta taani akanipisha ngaja mie, lakini alipokuja yeye na mie kwa kweli na mimi kukubali kurudi ilikuwa ataani min arrahman. Alipoelezea kusema hii nilifurahi sana, make nukta aliyoichengea imenisaidia mimi, kama alivyoeleza kijana kuwa mwezi ikiwa ni jua ni hili ni hapa na itazunguka huku usionekane, ndiyo hapa tunapopigania. Wewe ukipitwa kwa dakika 20 tu au dakika 30, nusu saa, ukija ukidhihiri kuona, wewe huoni nchi ile, kwa sababu ushaingia tena, haupo. Mwezi 9 20 unakuwa ni mdogo, masaa madogo kabisa. Ndipo aliposema sahaba, fa akmilu liddata 30, kamilisheni hisabu mwezi 30, siku 30. Huna tena njia ya kusema kwa kuwa tumeuona kwa dunia nzima. Sahaba Abu Huraira wa mstari wa mbele, Ibn Abbas wa mstari wa mbele, na Abdullah Mas'ud wa mstari wa mbele, wako wajuzi zaidi wa kushinda hawa ndugu zetu Waislamu waliokuwa mstari wa mbele kumjua Mtume na kuijua aya. Iwe sisi ndio tutaijua aya zaidi si. Kwa kurejea iko mafhumu, naondoa tuhuma katika hiyo hadithi ya Kuraib. Mara nyingi tunaisikia vichochoroni, lakini hapa leo hawakuleta tafsiri ile, lakini tulitaka iletwe. Katika hadithi ya Kuraib yako maneno aliyoyasema, ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, hujitoshelezi kwa kuona balozi sahaba mkuu Muawiya huko Sham na kufunga kwake. Pale Abdallah bin Abbas alijibu la la. Hapa kaondoa sentence, jumla nyingi, sio maana ya mbele, sio la hakadha amarana rasulullah, la bimaana la naktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, hakadha amarana rasulullah sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, sio la hakadha amarana rasulullah. La, pana maneno. Mfano ukikwambia utachukua boksi ya chaki, wewe ukanambia la, basi la hii inajibu maneno la, maanake sichukui. Kwa hivyo aliposema ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, hii kajibu la, maana la aktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, sio la hakadha amarana rasulullah, ile jumla nyingine. Ndugu, ilikuwa tusirefushe, lakini mahala pa nukta kusema, je, ikiwa siku zote sisi iwe umeandama popote kwetu 29 miezi 12 itakuwa tutaandama 29 tu basi. Wazee hakuna 30 na Mtume kaishiria 30, itakuwa wapi tutaipeleka miezi 12? Naam. Kwa hivyo naondoa shubha nyingine, amri ya sumu, dhamiri hii, na wale walioleta mambo ya usul na kiasi, kama alivyothibitisha yeye mwenyewe kwa hiyo kiasi na ijmaa inarejea katika Qur'ani, basi kubali kwa kuwa kiasi nayo ni katika Qur'ani na ijma'i nayo ni katika Qur'ani.
Lakini kiasi ziko nyingi, kuna kiasi aulawi, kiasi musawa, kiasi adna, na ikawa imeletwa kiasi adna ya chini kupeleka juu ni wepesi, tunaweza tukafahamu haraka, kama alivyosema Mungu, wala taqul lahuma uffin, umekatazwa kwa wazee wawili hata kuambia upuuzi kelma hii. Sasa hapo kwenda juu utafahamu kumpiga mikwaju kubwa zaidi kuliko kumwambia upuuzi, kuliko tungelikatazwa ya juu tungeenda chini, lakini ukikatazwa ndogo kubwa inaingia wenyewe. Kwa hivyo kiasi imeingia katika Qur'ani, na kiasi ni Qur'ani kamili, na ijmaa wote wakifahamu hivi wakakubaliana hivi, basi pia ni katika Qur'ani. Kwa hivyo na matali kama alivyosema hayakutajwa katika Qur'ani, matali yametajwa na mwenyewe umethibitisha hapa, umesema matali ya jua tu, sayari kubwa ni jua. Sasa hivi huo mwezi usiku na mchana tunapata kwa nini? Si kwa jua. Usiku na mchana tunapata kwa jua. Ilipokuwa haupatikani mwezi mpaka lije jua lifanye kazi. Kwa hivyo basi mwezi naona matali.
Zanzibar nilisoma zamani, nimesahau maneno yake, asema Allahu akbar jaishu lilmi munhazimun bizinjibar wa jaishu ljahli, asema Allahu akbar jaishu lilmi munhazimun wa jaishu ljahli jarrahu. Mmoja katika wanavyuoni waliopita. Na Unguja alikuwa kuna wanavyuoni wengi wakikaa pamoja wakisikilizana, mpaka hali ya Unguja ni kwamba mtu alikuwa aweza kusoma msikiti Barza, akenda ukutani, akenda wapi namna hiyo. Pamoja kwamba ikhtilafu lazima zilikuweko, mtu anatoka mashekh walikuweko kina Sheikh Bakasiri, kina Sheikh Said Ahmadi Ibn Sumaili, walikuweko kina Sheikh Abul Hasan, wamekuweko kina Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, wote pamoja na kila mmoja alikuwa na ikhtilafu zake na arai zake, lakini walikuwa ni kitu gani? Kimoja. Kwa hivyo ni jambo la kupendeza sana. Na hivi sasa alikuwa mada iliyoko mbele yetu ni mada ya maulid ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambayo itakayohudhurishwa kwetu ni al-akh al-ustadh Saleh Ali Muhammad. Sijui yuko wapi? Sawa. Nani aliweza kukaa na kisha baadaye mwenyewe akija mwenye mada yake atakaa hapa, ili kwa sababu tumefahamiana zuri eh? Endeleeni hivyo.
Bado ustadhi, changia mada mbili kwa mara moja, kwa moja.
Haya, bismillah.
Ikiwa hakuna presenta wa mada ya maulidi au hakuna kujitayarisha, presenta
Naogopa pengine yule ndiye aliyefanywa, isije ikawa bahati ni mbaya mtu akasema kwamba hapana, sio mimi, ndio huyo.
atoke mwenzake.